Mungu kwenye kinywa chako ina nguvu ya ajabu. Baba, mama huyu amesimama hapa anamshukuru Mungu, anasema Jumapili mtoto wake alipata shida na akakupigia simu ukamwambia navunja roho ya mauti, na mtoto wake akapokea uzima saa hiyo hiyo.
Ufalme wake uje kanisa. Jumapili kwenye ibada ya ukombozi wa familia nilitoka nyumbani na mtoto akiwa vizuri. Tumefika njiani kama akawa nasikia kutapika. Nikaona tu kawaida, maana alikuwa hapa ndani. Tulipoingia kanisani akawa ni mtundu. Sasa amekuwa mpole, ananifuatafuata tu mimi, ananifuata. Kumgusa nikaona kama ana joto. Nikatoka nje, nikaona joto linapanda sana. Nikajaribu kumuuliza mtu, akaniambia kama una Panado mpeleke hospitali. Nikatoka nje nikampigia baba yake, nikamwambia naomba unisaidie kama uniletee Panado au nimpeleke mtoto hospitali. Akaniambia ana shida gani? Mbona ametoka nyumbani vizuri, amekula, ana shida yoyote? We mwache tu, kama nikipata muda nitamletea Panado. Nageuka naingia ndani, nakuta mtoto ametolewa na dada yake, amekauka, anajinyoosha, ameng'ata meno, amefanya. Nikawa naangalia nasema huyu ni joo au ni kitu kingine. Akawa amefunga kabisa meno, anajinyosha, anatingishika, yani kama ni. Basi mtumishi wa Mungu Mzee Patele akanisaidia, nikawa naenda naye hospitali. Nilipofika katikati nikasema ngoja nimpigie baba nimueleze. Nikampigia baba akaniambia kuna maji hapo? Nikamwambia ndio. Nikachukua akaniambia chukua maji hayo mnywishe. Meno amevuta kabisa hivi, amekakamaa kabisa, anatoa mimacho. Nikawa nasema ni nini? Nikavuta hii meno tukampa maji tu. Nilipompa maji kwa kidogo tu hivi, baba akasema anavunja roho ya mauti. Nilipompa maji akaanza kutapika, kutapika, kutapika. Nikamwita Joe, sema basi namshukuru Mungu sana. Baba asante kwa kuniombea. Nashukuru sana, mtoto wangu sasa hivi ni mzima na anaendelea vizuri.